Ambapo gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Chelilim Bii amewataka wazazi chini ya mpango tata wa elimu ya Finland na Canada kuwa watulivu, hususan katika kipindi hiki ambapo kaunti ya Uasin Gishu inajiandaa kuwa wenyeji wa awamu ya 8 ya kongamano la ugatuzi. Bii alisema haya kwenye mahojiano ya moja kwa moja na Elvis Kosgei ambayo aliorodhesha mikakati na mipangilio ya kufanikisha kongamano hilo juma lijalo.
Shukran mtazamaji, tunajia katika makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu ambapo inabainika kwamba awamu ya 8 ya kongamano la ugatuzi linatarajiwa kuanzia juma lijalo. Jambo ambalo limeshabikiwa na wengi kwa kasi kubwa, ikibainika kwamba kaunti 47 zitakuwa katika kaunti hii. Lakini je, kongamano hilo la ugatuzi litakuwa na maana gani hasa katika kaunti hii?
Ni mahali tunaenda kuandaa mkutano mkubwa sana ya kongamano ya devolution ama ugatuzi. Sisi kama governors na mambo ya ugatuzi tunataka kuangalia kwamba kuna faida gani kwa kuwa na ugatuzi kila mahali hapa Kenya, na tunakuja kuangazia ugatuzi miaka 10 zilizopita. Tuangalie changamoto yapi yalipitia, tuangalie ni nini uzuri wa ugatuzi, tuangalie tumepata faida gani wa ugatuzi, na pia tuone sasa challenges na mahali tunaelekea kutoka sasa ikienda mbele. Kwa hiyo ugatuzi tutakuwa na wageni wengi sana zaidi ya 10,000, na baadhi ya hao wageni ni magovernors, ni masenators, development partners, high policy people. Tuko na president, deputy president na maspeakers wote watakuwa hapa. Hiyo ni kusema kwamba yale ambayo tunaenda kuiangazia na kutekeleza na kuongelelea ni mambo ambayo yanakuja kutusaidia sasa.
Ndio. Labda tukiangalia masuala ambayo yamegatuliwa, tukianzia na afya, kuna hiyo inaitwa devolved health. Unaona kwamba serikali za kaunti zinaweza kumudu mambo ya afya, ama unaona kwamba inapaswa kurejeshwa katika serikali kuu?
Sisi kama Council of Governors tunajaribu kuonyesha serikali kuu, especially National Treasury, kutuamini kama tunaweza kutekeleza mambo mengine. Mambo ya afya ni sisi ndio tunaishi na watu, sisi ndio tunaongeza masahanati na mahospitali kufikia mahali watu wako. Ukisikia ugatuzi ni kusema rejesha nguvu na uwezo ya kupanga rasilimali yenu, resources and finances, kushikana na mahitaji ya watu kwa ground iko. Na hii itatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na services kwa watu na ni services ya ukweli, kwa sababu saa zingine umesikia kuna watu wanaitwa ghost workers. Ghost workers ni wale watu wanalipiwa na haujui mahali wako. Kuna wakati tulifanya head count kwa mahospitali zetu, tukashangaa kwamba kuna wengine tayari wako hospitali wanasoma na wanapata mshahara hapa. Kuna mwingine alipanda ndege kutoka Qatar akakuja kuhesabiwa na kurudi Qatar. Hiyo ni kusema kwamba it was very good we took this initiative kuhakikisha kwamba tunajua who are actually are our staff na state yao iko namna gani, wanafanya kazi namna gani, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watu wetu wa Uasin Gishu, ugatuzi ya Uasin Gishu wanapata huduma bora. Ni vizuri kutoa shukrani kwa President Dr. William Samoei Ruto kwa sababu amedisperse all the funds ambazo zinakuja kwa counties. In the past kulikuwa na hiyo kuchelewa, kuna wengine inakuja kidogo mpaka hata hujui utapangaje, lakini President William Samoei Ruto na hii serikali yake is so committed to devolution na amedisperse pesa zote mpaka hii ya Julai tushapata. Sasa sisi ni kujipanga na kuhakikisha kwamba tunapatia watu huduma bora. So hatuna changamoto sasa. Mara ya kwanza kulikuwa na shida ya kuchelewesha kwa funds, lakini sasa kila county wamepata pesa zake.
Ndio.
Yeah.
Mahusiano kati ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu na bunge la kaunti liko vipi?
Tuko na Ward Fund, tunapatia hawa 40% ya pesa zote, that's around 42 million per county. Hakuna jambo linatekelezwa kwa hii county ambaye hatuhusishi umma, tunaita public participation. Hata kwa mambo ya maziwa uliona kila mtu alishabikia, because hiyo ilikuwa ni moja ya nguzo yangu kwa mambo ya ECD.
Na mambo mengine, mambo ya barabara, mambo ya nini, hakuna kitu tunafanya bila kuhakikisha kwamba tunafanya na MCAs. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi mzuri na County Assembly, na tumekubaliana kwamba kwa hii 40% ward fund tunatafuta Project Identification Committee ambayo wanajua kabisa orodha ya mahitaji ambayo tunataka, ni nini itakuja kwanza, nini itafuatilia. Yeah.
Tukielekea kumalizia, najua kwamba ni takriban mwaka mmoja tangia uingie ushike hatamu za uongozi. Ni kipi kitu moja ambacho ukikaa chini kwenye dawati lako utasema mimi kama koti moja nimelifanya na ninajivunia?
Kwanza kabisa kwa mambo ya afya, sisi hatujakosa dawa kwa hospitali zetu. Tumeimprove our health facilities. Sisi hatujakosa mshahara. Tumejipanga kwa njia ambayo watu wetu na wafanyikazi wetu wanafanya biashara. Angalia jinsi tumepanga hii town sasa, hauoni congestion. Tunaendelea kuhakikisha kwamba kuna mahali pazuri na mazingira ya kufanya biashara. Kwa mambo ya agriculture hatujakosa mambo ya fertilizer. Ukienda mashambani unapata wakulima wetu wanaendelea vizuri na biashara yao. Yep.
Swali la mwisho, najua sitakuwa nimetenda haki kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu nisipokuuliza hili swali. Wewe ni baba wa kaunti na tunajua masuala ibuka ambayo yamekuwa yakiendelea huku katika kaunti ya Uasin Gishu, na najua kwamba umefanya kila jitihada kwamba siku yenyewe ikwende pasipo kuwa na hali yoyote ya hatihati. Labda ujumbe wako ama hakikisho kutoka kwako, kwa tumeona katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mikutano na baadhi ya wazazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, kidogo kumekuwa na vuta ni kuvute hapa na pale. Je, utawahakikishia vipi wazazi kutoka kaunti hii kwamba mambo yatakuwa ni sawa hata baada ya kongamano la ugatuzi?
Sisi hapa tumesema tunataka amani, na tumesema kuna wakati wa kila kitu. Wale watoto wetu na wazazi ambao wanapitia hali ngumu kwa mambo ya ukaibuni, masomo ya ukaibuni, tumekutana na wazazi hawa, tumekutana na wazazi aina sampuli tatu: wale ambao watoto wao tayari wako ng'ambo, wale tayari wanajipanga kwenda, na wale ambao hawajapata mahali pa kwenda na wangependa kurudishwa pesa zao. Sisi hatuwezi hapa wazazi hawa ni wakazi wa Uasin Gishu, tumeongea nao, lakini kidogo tunasema lazima wapate haki yao, kwa sababu pia ni Wakenya, na jinsi tunachukua ni kwamba lazima wasikizwe pia, na tumefanya hivyo na wako na right ya kuuliza maswali yao, lakini hatungependa tuingize siasa kwa mambo kama haya. Hatungependa tulete mawazo ingine ya nje ya kusumbua mental aspect ya watoto wetu. Kwa hivyo kama county government, kama baba ya county, mimi nimechukua sheria, mimi nimechukua hatua kadhaa ya kuhakikisha kwamba tutasolve kitu kwa njia mzuri. Tumeongea sisi na wazazi, sasa tunangoja tu sisi, baada ya hiyo siku tumesema tutafute steps gani forward, tunaenda mbele.
Ujumbe wako wa mwisho kwa kuwakaribisha Wakenya katika kongamano la ugatuzi?
Nataka niseme karibuni Uasin Gishu, county ya Champions kwa mambo ya ugatuzi. Karibuni kabisa, welcome to Uasin Gishu, all our guests, all our visitors, we are ready to host you. Asanteni.
Asante sana. Ndio maneno yake gavana wa kaunti ya Uasin Gishu.